Nakuwa kiongozi wa taasisi Baraza la Maria jamii ya Wamasai. Baraza hili ni baraza ambayo imeanza muda ina makarne. Imeanza miaka 1774.
74.
Tumekuwa tunarisi kutokana na jinsi wa mababa wanavyotukabidhi. Kwa hiyo mimi kwa nafasi ni rika inayoitwa Rikishumwa Makaa. Nimepokea kwa rika inaitwa Seuri ambayo ni wachache kama kwenye kikao hii unaweza kupata wanne. Tayari wengine wamefariki. Kwa hiyo kwa rika hili nimepokea na mimi baadaye nitakabidhi.
Sasa
Baada ya miaka 5 7 nitakabidhi rika nyingine. Kuna nimepokea kwa kupitia rika.
labda uongozi unakuwa ni miaka mingapi unapokuwa kiongozi kwa nafasi yako?
Unapokuwa kiongozi jinsi ilivyochaguliwa haitapungua kama miaka 17.
Ndio.
17 10, maana mimi nimechaguliwa 2016 na mpaka naendelea mpaka rika ambayo sisi watoto wetu Masai inaitwa Ikorianga, nao waende kwenye kilimo cha Nyorumorua ambayo watoto wao watatahiriwa baada ya miaka 4 5 ndivyo wataruhusiwa wale Korianga wazao waje hapa. Leo hawapo hapa. Rika iliyopo hapa ni rika Kishumu na Landis na Waseuri au marika mengine madogo kama sasa hivi mwenyekiti nilipoona pale, mwenyekiti wa chama bado hairuhusiwi. Kwa hiyo hawa wanaita Korianga hairuhusiwi bado, Landis ndio wapo na Seuri na Rumakaa. Kwa hiyo huwa wanaingia kwa kupitia na utaratibu namna hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la kikao cha leo haswa ilikuwa ni nini?
Kama ulivyoshuhudia, miti hii au kikao hiki ni kutatua migogoro ndani ya jamii, ni kushughulika na mambo ya ndoa, kwa maana watu kukatana, kuvunja ndoa zao, ni kushughulika na mambo ya haki za watu, hatima zake baada ya watu kuachana, kwa nini wanaachana. Ila za Kimasai huwa hapendi kuvunja ndoa, hapendi. Wamasai hawana mama wa kambo. Maana yake Wamasai wanasimamia, ukimpenda mama hata kama akiwa na watoto watano, umempenda na watoto wote. Kwa hiyo na lingine, Wamasai ikitokea kuoana au kujeruhiana, miti hii ndio inamaliza. Hata sasa hivi mlikuwa mnakaa hapa kwamba hamsikii. Tayari tumepatanisha watu, tumetengeneza njia ya kupatanisha watu ambao tayari mauaji wamefikiana na wala kwa bahati mbaya. Kama ameua kwa bahati mbaya, sisi tunapooza kwa ng'ombe 9. Lakini kama ameua kwa makusudio, tunapooza kwa ng'ombe 49. Kwa hiyo hilo hali ndio inafanya migogoro halisi, ndio hawa kazi inafanya. Watu kupigana, mambo kuibiana, masuala mbalimbali yale ambayo yanatofautisha watu. Lakini pia inajengea watu maendeleo, kuhamasisha watu kwamba shughuli zetu za ufugaji na kilimo lazima tuzingatie kama ndio kipato au ndio utu ya jamii hii. Lakini pia anahamasisha watu kwenda shuleni kulingana na taifa dunia leo, kuandikisha watoto hata wa kike kinyo. Wamasai zamani ilikuwa hawafundishi watoto wa kike, lakini leo wanasomesha, wamesoma watoto wote bila kubagua. Hii kikao inafanya mambo hayo kusaidia. Mtu anaweza anapata kimbilia mtoto wangu amefaulu, hana jinsi, anakuja hapa. Kwa hiyo tunakuwa socket kati ya serikali na jamii kutatua yale masuala na migogoro, kuondoa mahakamani, kuondoa kwa majaji na kuja kupatanisha wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli ya viongozi hao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kikao cha leo tumesikia pia kuna watoto ambao wamepata ufadhili kupitia tamasha la Masai Cultural Festival. Labda hiyo ikoje, Mheshimiwa Mwenyekiti, hao watoto wanne ambao wamepata ufadhili wa kwenda kusoma Bunda?
Ni faida ambayo tumepata baada ya Samia kuhamasisha swala la Royal Tours, lakini swala la utalii ya utamaduni, nasi tumepata bahati miaka jana tukatembelewa na ndugu zetu watu wageni zaidi ya nchi 60 wakaja, akawa tumepitia Maria, tukafanya hiyo tamasha eneo la Kijabe huko Lenye Saba, na mimi kama mwenyekiti nikawa kuna maombi mengi nimetengeneza kwa kushiriki utamaduni huo, ikiwa ni elimu. Tumebahatika leo tayari nimepata watoto wanne ambao kama ulivyoshuhudia watasomesha mpaka elimu yoyote ile ambayo inahitajika. Kwa hiyo imepitia kwenye miti huo na maombi kama mwenyekiti na nia malengo nayo yote. Mimi kama mwenyekiti wao nimeomba wale rais wa hiyo freelancers na akakubali, na leo tumeshuhudia tumekabidhi watoto tena wa kike, wa kiume wako, lakini tumeomba kipaumbele kwamba watoto wa kike ambayo shule iko pale Bunda pale uko Mara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa serikali. Wito wako ni nini kwa Watanzania tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa serikali?
Wito wangu ni hili kwanza, kwa sababu tayari tumefanya uchaguzi wa serikali ya mitaa, Tumepata ushindi kwa 100% na sehemu ya mali ya kwa maana Malaigwanani wamehamasisha watu kujiandikisha kwenye zoezi hilo miaka jana, na watu wakashiriki vizuri kupiga kura, na hasa sasa katika hali hii ambayo tunaendelea 2025 kufanya uchaguzi mkuu kwa maana ya rais na wabunge na madiwani. Kikao hiki sitaki kuwa mnafiki, sisi tunaunga mkono kwa 100% uchaguzi huo. Tena sisi kwa sababu gani? Tangu tumepata uhuru, nina umri fulani niko nao, nimetembea. Chama hiki imekuwa ni chama ambayo inaunda serikali ambayo haina migogoro, ni serikali ambayo imekuwa na bahati nzuri, wanazingatia haki za binadamu. Basi kama jamii ya Maasai tunakuwa sehemu ya kuunga mkono serikali hii kwa sababu ya masuala ya maendeleo kama vile masuala ya maji, miundombinu ya maji imepatikana, mabarabara, shule, madarasa, vyoo vya hospitali, afya. Tumekuwa na mambo mengi imepatikana kila kata, kila kijiji karibu. Mama huyu ameleta magari ambayo yanachimba maji kama maeneo ambayo mimi naishi wilaya ya Monduli ilikuwa ni kame sana, lakini leo katika kijiji ambayo naishi utakuta kuna maboho, watu wanapokea hata maji kule maeneo ya kusali ndani, napeleka ndani kupokea mtu. Kwa hiyo sina shaka katika uchaguzi huu itakuwa ni asilimia kwa asilimia. Tutashiriki kuandikisha, tutashiriki kupiga kura. Na mama ni bomba, wala haina mfano, ni bomba tu.
Mzee wangu kabla
Na unajua kwamba mama ni chifu Hangaya ambaye imetokana na machifu, na mimi ni mmoja ambaye nimetawaza kule Usukumani. Wasukuma na ruhusu mama au kiongozi kwa kupitia nafasi hiyo tukawe ni mlisi wetu. Kwa hiyo haiwezekani ikatokea mara kama kuna mtu ambaye imekuwa masuala
mzee wangu tu kwa
ni sehemu ya maisha yetu, na Masai kama unavyoona kwamba ni makundi mawili, kuna kitu kinaitwa Laisa na Mole. Hao watu kila mwezi wanafanya vikao na kugawanyika makundi mawili. Kuna sehemu kuna miti ambayo anakaa Mole au anarudia Laisa kukaa hapa, lakini kikao pili ndani ya mwezi wanakaa hapa kujumuisha nani yao, kutatua watu. Kwa hiyo katika makarne haya yote Wamasai wamekuwa na mabunge yao wa kutoa maamuzi yao na kusikiliza shida zao, na ndio maana tunatii na tunaamini hapa ni kama Maka au ni kama Yerusalemu inatengeneza, na ndio maana tuna marika. Marika haya, hii rika kubwa ambayo ni wazee, ambayo ikitoka Ndonyoro Moru kule Siha wanakuja hapa, wana sifa kukaa hapa na kubadilishana mawazo, ili mtoto mdogo au kijana mdogo mrani atii mamlaka inayotoka kwa wazee, kuliko unakuta kwenye jamii nyingine mtoto ana sauti kushinda baba yake, ambaye ni kinyume na Wamasai.
Kwa hiyo historia inayotunzwa hapa ni huu mti ama hili eneo?
Sio miti, ni eneo. Ndio maana serikali imeweka baraka. Ilikuwa ni eneo ambayo tumeingiliwa wakati hatuna elimu, tekniko ikachukua, lakini baada ya kuomba serikali ya Rais Samia alikuja waziri mkuu hapa na akaruhusu tujenge, na ndio maana tumepiga fence. Hivi tunavyokaa sasa hivi tunasaidia kupata kujenga ukumbi sasa, kuweka kumbukumbu zetu.